Nashukuru kwa siku ya leo ambapo kimsingi na sisi tumeshiriki katika uzinduzi wa maonyesho ya 47 yanayofanyika Dar es Salaam. Tumeshiriki kwa lengo la kupokea maagizo kutoka kwa Waziri Mkuu ambaye ameyatoa kadri inavyoweza, na sisi kazi yetu kama ilivyo ada ni kwenda kutekeleza yale maagizo ambayo ameagiza kwa siku hii ya leo. Lakini kimsingi kwa upande wa maonyesho, TAFORI ikiwa ni taasisi mojawapo kati ya taasisi 17 zilizoko chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii zilizoshiriki katika mwaka huu, tumekuja na mambo mapya ambayo yote kwa pamoja ni kuendelea kutoa taarifa za kitafiti kwa upande wa misitu na nyuki kwa lengo la kuhakikisha tunafikisha taarifa zetu za kitafiti kwa wananchi wa Tanzania, lakini pia na wale waliotoka nje ya nchi. Watu wameweza kufika kwa wingi, mpaka leo tuna zaidi ya watu waliotutembelea zaidi ya 300 ambao kimsingi wote wamekuwa na hamu kubwa sana ya kujua tunayoyafanya, wamehoji maswali ambayo washiriki wetu au wanaoshiriki katika maonyesho wameweza kuyajibu, lakini yale ambayo pengine yanahitaji uchambuzi wa ziada yanaendelea kuchukuliwa kwa lengo la kutafuta majibu na kuweza kuyafikisha kwa wale walengwa ambao wameuliza maswali yao. Maonyesho haya yamekuja katika ladha tofauti ambao kimsingi tunaongozwa na teknolojia za kisasa ambao wengi wanaendelea kuonyesha uhitaji wa kupata taarifa kwa njia ya kidigitali. Kwa sasa hivi si ulimwengu wa kubeba makabrasha makubwa, kwa hiyo ndio maana tukawa tunahimizwa kuwa na taarifa ambazo katika soft copy au hard copy ambazo zina QR code ambazo mtu anaweza akachukua kwa kutumia teknolojia tofauti ili aweze kuambatana na taarifa zake kuliko ile ya kubeba hard copy kama tulivyozoea. Kwa hiyo tunachukua na kuendelea kujipanga kadri tunavyoweza. Tumeshiriki na kuzungukia mabanda ya watu wengine. Teknolojia ni nyingi, tumeona wako watu wanaonyesha mambo ya kuzuia moto, teknolojia za uvunaji wa misitu, uvunaji wa mazao ya nyuki, na yote hayo katika harakati za kuhakikisha tunafikisha taarifa kwa walengwa ili waweze kutumia majibu yetu kama inavyotakiwa. Wananchi wakaribie katika banda letu waendelee kupata taarifa za kitafiti. Tunachosisitiza kwamba watu wasifanye mambo yao bila kuconsult watafiti, kwa sababu utafiti ndio wenye majibu ya kuweza kuelekeza kwa namna gani unaweza ukafanya investment hasa katika sekta ya misitu. Investment kwenye misitu ni gharama kubwa sana. Mtu anaweza kaanzisha shamba lake mahekta na mahekta, ni pesa kubwa sana. Kwa hiyo tunachoshauri, lazima apate ushauri wa kitaalamu ili aweze kufanya jambo akiwa na uhakika na kazi anayoifanya, ili asije akapata hasara kubwa pengine na kukata tamaa huko mbele tunakoelekea. Wadau wote tunawakaribisha. Kwenye upande wa nyuki tuko vizuri. Watu wengi wanaelewa kwamba nyuki si kwa ajili ya mazao ya asali na nta tu, lakini kwa lengo la kwamba ndio mdudu anayechavusha. Kwa hiyo lazima waje wapate tafiti zake jinsi anavyoweza kutoa product, lakini katika harakati za kumfanyia utunzaji kwa maana ya conservation, ili tuendelee kuhakikisha tunakuwa na mdudu huyu kwa lengo la kuchavusha na kuhakikisha na kuwa na uhakika wa kupata chakula cha kutosha katika nchi yetu, lakini na dunia kwa ujumla. Wote kwa ujumla kuifahamu taasisi ya utafiti wa misitu ambayo kimsingi kazi yetu ni kufanya kusimamia na kuratibu tafiti za misitu na ufugaji nyuki. Ndiyo sehemu sahihi ambako unaweza ukapata miongozo sahihi inayoweza kukufaa ni kwa namna gani jinsi ya kufanya tafiti za misitu na tafiti za ufugaji nyuki. Lakini kumbuke kwamba tunaendelea kusisitiza wadau wote wanaofanya tafiti za misitu na nyuki kuhakikisha wanafuata taratibu zilizowekwa kwa mujibu wa sheria na kanuni tunazozisimamia. Lazima mtafiti ajisajili kwanza, msajili asajili andiko lake, mtafiti afuate taratibu mpaka apate kibali kutoka kwa wenzetu wa COSTECH, na baada ya kuwa amepata majibu yake kutoka polini, basi lazima hakikishe tunapata nakala ya utafiti kama sheria inavyoturuhusu kufanya. Hii ina maana kubwa sana, inatusaidia kujua mwisho wa mwaka tumefanya tafiti ngapi. Maana ielewe kwamba wanaofanya tafiti si TAFORI peke yake, tunaruhusu watu binafsi, mashirika na wengine, lakini sisi kazi yetu kama kuratibu, mwisho wa mwaka tuweze kujua ni kitu gani kilifanyika kwetu sisi na kwa wenzetu, ili tuweze kuishauri serikali kama inavyotakiwa. Lakini pia mwisho wa yote majibu yote yaweze kuwafikia wadau kama inavyotakiwa. Kwa hiyo ninachosisitiza sana ni kufuata taratibu na sheria za ufanyaji wa tafiti za misitu na nyuki, ili tuweze kuhakikisha tunafuata taratibu na majibu yafikie kwa walengwa kadiri inavyotakiwa. Asante sana.